Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Nasr ibn Ali Maine. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul huda huda rasulillahi sallallahu alayhi wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah fin nar. Ayuha an-nasu ibadallah, usikum wa nafsi awalan bittaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallama, awali yote na kuhusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuhusia nafsi yangu pia vile vile katika jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, ndugu zangu kwa Allah, leo tumo katika siku ambayo ni siku adhim, ni siku kubwa kabisa, ni siku ambayo kwamba yenye hadhi kubwa kwa Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna likulli qaumin ida wa hadha iduna. Rasulillahi salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, siku moja aliwaambia maswahaba akamwambia kwamba hakika kila zama, hakika katika kila umma wana siku yao ambayo kwamba wanaisherekea, na sisi hii ndio siku yetu. Ndugu zangu katika imani, tumo katika siku ya Idi. Ni siku ambayo kwamba tunapaswa sisi kufurahi katika siku hii ya leo. Ni siku ambayo kwamba tunatakiwa sisi tufurahi kupitia mafundisho na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata sheria ya kufurahi katika siku ya leo. Leo ni siku ya kuchinja. Ni Eid al-Adha, ni siku ya Idi ya kuchinja. Nini maana ya Eid al-Adha? Tuambie kwamba taqarrabu ila Allah Ta'ala biha. Swala la kuchinja, ndugu zangu katika imani, kwa muda mfupi ni swala ambalo kwamba la waja kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya kichinjo hicho, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, idh qala Subhanahu wa Ta'ala, pindi aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwambia Rasulillahi salawatu rabbi wasalamu alayhi, fasalli rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Hii ni ibada, tunatakiwa tuchinje kwa ajili ya Allah na tunatakiwa tuswali kwa ajili ya Allah. Tusichinje, tusiswali kinyume na kufanya ibada kwa ajili ya Allah, na tunatakiwa tuchinje kwa ajili ya Allah. Tusichinje kwa minajili ya mizimu, Tusichinje kwa minajili kuwachinjia mashetani, tusichinje kwa ajili ya kuchinjia mapango na nini, tutakiwa tuchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, pia vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul, sema ya Muhammad, inna salati wa nusuki ila akhir al-aya, hakika ya swala yangu, wa nusuki, na ibada yangu ambayo ni ibada ya kuchinja. Wa nusuki huna huwa dhabhi taqarrabu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nusuki kwamba ni mtu kuchinja, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ndo swala zima linalohusiana na siku ya leo ambayo ni siku ya Eid. Tunatakiwa tufuate sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na tufuate mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ili tuweze kuingia katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na swala la kuchinja, ndugu zangu katika iman, al-udhiya ihya sunnati imam al-muwahhidin Ibrahim alayhi salam. Hii ni kuisha sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, idh qala idh auha Allahu ilayhi, pindi Allah alimpompa wahyi Nabii Ibrahima kwake yeye ayadhbaha waladahu Ismail, kwamba amchinje mwanaye Ismail. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika alimwamrisha Nabii Ibrahim amchinje mwanaye, kumpa mtihani ambayo kwamba nabii wake alayhi salamu wasalam, mtoto ambaye kwamba amempata katika zama ambazo kwamba Nabii Ibrahim amekuwa na umri mrefu, Allah hajamjalia kuwa na mtoto, na baada ya kumpata lakini Allah akampa mtihani pia vile vile wa kumwamrisha, kumpa mtihani amchinje mwanaye. Kaota hivyo katika ndani ya siku tatu zile, mpaka ikafika mahala akamwambia mwanaye, hakika kwamba mimi nakuona, naota, naona na kuchinja wewe, nimeota katika siku tatu hali ya kuwa na kuchinja wewe. Lakini kwa kuwa mtoto ni naye pia vile vile ni amekulia katika maadili, katika malezi, katika tarbia iliyokuwa nzuri, akaona kwamba anachoambiwa baba yangu kuwa ni nabii wa Allah hapana haja bali isipokuwa ni kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanaye akamwambia baba yake kwamba ya abati, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Baba, fanya amri ya Allah, tekeleza mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, utanikuta mimi kuwa ni mwenye kusubiri. Hapa tunapata mafundisho mengi pia vile vile, ndugu zangu katika imani, kuwa tuna haja kubwa pia vile vile katika siku ya leo kufanya tarbia, kuwasimamia vijana, watoto, tuwasimamie familia. Hapa pana mafundisho makubwa, wakati hautoshi, kwa sababu angalia mtu kuombe kwamba mwanae anataka nikuchinja na mwanae anakuwa yuko radhi, kwamba ni tayari amekulia katika malezi ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku ambayo kwamba ya kula na kunywa, ni siku ambayo kwamba ya kuenezana salamu, siku ambayo kwamba ya kufanya yaliyokuwa mazuri ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusije tukatoka katika mipaka ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tufanye sheria ambayo kwamba inavyotuamrisha, tuyatekeleze yale yale ambayo yanatakiwa. Katika siku ya leo lazima tufanye husna muraqaba. Husna muraqaba ay muraqabatullahi ta'ala, tufanye uzuri wa kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala ni watu kuingia katika mafundisho ya Allah, maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya kutekeleza. Hakuna katika siku ambayo kwamba iliyoruhusiwa mwanadamu asimchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maisha mazima ya mwanadamu anatakiwa amchunge Allah subhanahu wa ta'ala, afanye muraqabatullah, amchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi unapokuwa peke yako, mchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi unapoonekana, pengine inawezekana ukawa katika sehemu ambayo kwamba hakuna jicho la kiumbe yote ambayo kwamba nakudiriki, lazima uwe na husnul muraqaba, umchunge Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anakuona. Allah ametuwekea walinzi wengi, malaika wanaotufuatilia katika nyendo zetu. Kile tunachokifanya Allah anakiona, chochote kile tunachokifanya Allah anakiona, na siku ya kiyama tutaonyeshwa katika matendo ambayo kwamba tuliyoyafanya. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku ya kuchinja. Nitoe taarifu ya kuchinja kwa nini kichinjo. Kichinjo hii ya shatu tadhbahu yaumul Eid ni kichinjo ambacho kinafanywa, kinachinjwa, mtu anajikurubisha kwa Allah, taqarrabu ila Allah taala, Hukumu ya kichinjo hiki nini? Hukumu ya kichinjo hiki? Hukumu ya kichinjo hiki kuwa ni sunna wajiba ala ahli kulli baiti muslim, ni sunna ya wajibu juu ya kila nyumba za Waislamu kuyatekeleza hayo pindi Allah atakapokuwa amewakadiria kuwa na viumbe hao na wanyama hao, wana haki ya kutekeleza kufanya swala zima la kuchinja. Lakini pindi Allah hajakukadiria kuwa nacho, uwezo huna, la yukallifullahu nafsan illa wusaha, Allah hailazimishi nafsi ila isipokuwa kwa wasaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alichinja wanyama wawili, mmoja alimchinja kwa ajili ya nafsi yake, mmoja akachinja akasema huyu namchinja kwa minajili ya umma wangu, wala ambao kwamba hawana uwezo wa kuchinja. Pindi utakapokuwa nacho, basi inakuwa kwako ni sunna muakkada, ni sunna ya wajibu, huna nafasi ya kuacha kufanya hivyo. Na unapoacha kufanya hivyo, hujafanya jambo hilo na hali ya kuwa una mnyama, una wasaa, una uwezo wa kumnunua mnyama na ukamchinja na hujafanya hivyo, hakikisha uandae majibu ya kuja kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari umepituka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la wajibu katika sunna, katika dini ya Uislamu unaingia ni swala ambalo kwamba ni lazima mtu alifanye. Unapoliacha hali kuwa una uwezo, unaingia direct moja kwa moja katika madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kujua uzito wa kuchinja, aliwaambia maswahaba, hakika yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuchinja na asichinje, ana uwezo wa kuchinja na hakusudii kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiukurubie musalla. Kwamba ili uone ni uzito gani katika siku ya leo, ni uone uzito gani wa swala zima la kuchinja mnyama, lina fadhila kubwa, lina fadhila kubwa kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja na maswahaba kuhusiana na kichinjo anachokichinja mwanadamu. Suila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anil udhuhiya, kutokana na kichinjo. Qala, akasema sunnati abikum Ibrahim, kwa ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Qalu, wakasema maswahaba, ma lana minha ya Rasulullah, kuna nini, kuna faida gani katika kichinjo hicho? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bikulli isharatin hasana, kwamba mtu anapokuwa amefanya udhuhiya, amechinja, anaandikiwa bikulli isharatin hasana, kila unyoya wa mnyama ule mnyama baada ya kumchinja, piga hesabu kuna manyoya mangapi katika mwili wake, anaandikiwa wema na Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wakasema masahaba, fasufin ya Rasulullah, vipi kuhusu sufu ya Rasulullah? Qala, akasema bikulli sharatin min sufi hasana, kila unyoya katika sufi alikuwa nao yule mnyama, mwanadamu anaandikiwa wema na Allah subhanahu wa ta'ala, anaandikiwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ndugu yangu katika imani, ni fadhila za aina gani, ni thawabu za aina gani mtu anazipata katika kichinjo hiko, na ni uzito aina gani katika swala la kuzima. Unyoya mmoja mtu anaandikiwa hasana, wema. Piga hesabu mnyama ana manyoya mangapi? Angalia ni kitu gani ulichokitengeleza katika mema yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokelewa na al-Imam Ahmad wa Ibn Majah. Ndugu zangu katika imani, tuweze kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya leo. Kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala pia vile vile ni mwanadamu kujikurubisha katika swala zima la kichinjo. Unapochinja basi tayari umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tayari umeingia katika muraqabatullah, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, kumtekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo muraqabatullah. Mchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuona. Ikiwa wewe humuoni Allah, hakika Allah anakuona. Kwa hiyo tufanye haya tukijua kwamba Allah anatuona, kile ulicho nacho Allah anakiona. Tusifanye ubahili katika siku ya leo, ili tuweze kutekeleza suna ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, kwa haya machache, kutokana na muda wetu, tuweze kufanya hivyo na tuweze kuingia katika muraqabatullah. Wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.